Mkutano mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao umefanyika Oktoba 6, nazungumzia siku ya leo 2024, umezungumza mengi zaidi ambayo ni mikakati mizito ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kuitengeneza Simba kuwa bora zaidi, klabu ya Simba kuwa bora zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi alichokizungumza Rais wa heshima ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mohamed Dewji Mo, ameweka wazi nini hasa wanaenda kukifanya ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kuwa sawa kunako viunga vya Msimbazi. Kubwa zaidi ameweza kuwataka kuomba, kubwa zaidi ambacho ameweza kukiomba ni ushirikiano ambao ameitaka uendelee ili kuijenga Simba kuwa bora zaidi, kwa sababu amesema wakishirikiana tunaweza kujenga Simba inayoweza kushindana ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Malengo haya sio ndoto bali ni lengo linaloweza kufikiwa pamoja, tunaijenga Simba ya kesho. Na ameweka wazi kwamba hii ni safari ya pamoja na kwa pamoja watafanikisha maono makubwa. Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yao, na huu ni wakati wa kuchukua hatua kwa nguvu zaidi. Wakimaliza mchakato wa mabadiliko, Simba itakuwa tayari kusimama imara na kujitegemea kwa heshima kubwa. Ameomba watu waache fitna na wawe kitu kimoja, wasigawanyike. Wakiwa kitu kimoja, kila kitu kitaenda sawa kwa upande wao. Lakini kwa upande wa afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally alizungumza na kuweka wazi kwamba uhuru wa kutoa maoni kwa wanasimba unazingatiwa. Wanapowaita waje waende kujenga Simba yao, waje kutoa maoni yao kwa mustakabali wao. Ukiwa na maoni usikimbilie kwenye vyombo vya habari, njoo kwenye mkutano mkuu. Huyu ni afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally. Yote haya yakisisitizwa muunganiko. Kama una kitu cha kuzungumza, una utata wa jambo fulani na klabu yako, una maswali ambayo unajiuliza haupati majibu, inabidi uende katika mikutano ambayo inahitajika ili uweze kupata fursa ya kuweza kuuliza maswali ambayo utakuwa nayo yanayokuzunguka, na sio kuitisha vyombo vya habari ili uweze kukamilisha jambo hilo. Ndo kitu ambacho amekizungumza afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally, na mengi amezungumzwa pia na rais wa heshima, tumemsikia Mohamed Dewji Mo, bila kusahau alichokizungumza Murtaza Mangungu, mikakati mizito ya kutumia mitandao ya kijamii, platform zote kuweza kujitengenezea kipato, huku wakiwa wameweka almost makadirio ya kuingiza milioni 400 kupitia tu vyombo vya kidijitali. Kama tunazungumzia YouTube, platform zao mbalimbali, kuna Simba app pia ipo, vitu vingi ambavyo wanahitajika kuwa navyo ili viwaingizie kipato, wanaenda kuweka nguvu zaidi. Tuambie maoni yako, na kubwa usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.